Nijuze, kivuli cha amani. Sheikh Hatim, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Salam, alhamdulillah.
Mzima inshallah.
Salam, alhamdulillah.
Barakallahu fikum.
Allah yahfadhak.
Tunaendelea kuwa na furaha kubwa kuwepo nawe katika kipindi chetu cha Nijuze.
Jazakallah khair, jazakallah khair. Na mimi furahi sana kuwa na wewe leo inshallah.
Jazakallah khair. Sheikh, bila shaka kipindi kilichopita na mimi nitamsihi mpendwa mtazamaji kwamba asikose kufuatilia kipindi chetu kilichopita Sheikh Hatim ambacho kinazungumzia masuala mengi na yanayohusiana na swala zima la ndoa, lakini pia hichi ni kipindi ambacho kinakamilisha kile cha mwanzo.
Naam.
Na kwanza kabisa tupe walau mukhtasari kidogo ya swala la ndoa, Sheikh wetu Hatim, tunapozungumzia ndoa katika Uislamu, yani ndoa inapitia mambo mengi sana.
Naam.
Moja katika hayo mambo ni kujitolea, mtu awe yupo tayari kujitolea kwa ajili ya maisha ya ndoa yapate kuendelea bila kuwa na tabu.
Naam.
Kila mmoja yupo tayari kujishusha hadhi labda au kujinyima baadhi ya mambo ambayo anayoyataka ili ahakikishe kwamba yani baadhi ya maisha kama vile wanasema baadhi ya mambo ayafumbie macho, mengine ayazibie sikio, mengine ayanyamazie, ili ahakikishe kwamba ile ndoa inaendelea. Hapa unaanzia wapi Sheikh wetu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tutaanzia kwa dada zetu wanawake, na lazima tufahamu sisi wanaume
Ndio. Ndio.
kitu gani mwanamke anachofanya katika ndoa ni kajitolea, ni tadhhiya kubwa manake.
Ndio, ndio, ndio.
Kitu cha mwanzo, mtoto wa kike analelewa kwa wazee wake, anakuwa muazzaza mukarrama na heshima zake, anadekezwa, anatizamwa, anakubali kuolewa na mtu labda anamjua, labda hamjui, lakini kama vile unaingiza mkono katika giza, kwa sababu hata kama mtu unamjua huwezi kujua tabia zake za kweli mpaka uishi naye.
Na heshima zake. Na. Na. Ndio. Hasa tunapozungumzia akhui Hatim, katika wakati huo kila mmoja anajitahidi aoneshe mazuri yake pekee, yani mengi ambayo yanakuwa labda sio kuonekana au hana haja ya kuyaonesha, anakuja kuonekana ndani ya ndoa.
Naam. Naam. Na tangu hapo mtu ukaenda kuposa mathalan, useme illa yako kama ina illa fulani, na vile vile mara nyingine watu wana illa lakini hawajui ni kama ni illa.
Kabisa. Mapungufu.
Aiyo.
Naam.
Kwa hivyo mwanamke anakuwa anajitolea tadhhiya kubwa sana kuingia, anaingia katika ndoa hajui.
Naitolea mhanga wanasema. Ndio.
Anaweza kuwa mume ni mtu mzuri, atamtizama, atamwenzi, na anaweza kuwa ni mtu mbaya, anaweza kuwa mtu ana tabia mbaya kabisa, ana illa fulani. Kwa hiyo vitu hivi ni kujitolea kwa mwanamke ni kubwa kuliko mwanamume, kwa sababu mara nyingi mwanamume anakwenda anachunguza, anatafuta, anauliza, anapeleka ndugu zake, dada zake, yani kwenda kuchunguza na nini, anaweza akajua mambo mengi habari ya mwanamke.
Allahu Akbar. Ndio.
Lakini kwa wanaume tabu, tabu sana.
Ndio.
Hichi kitu cha mwanzo. Kitu cha pili ni mabadiliko anaopatikana nayo mwanamke katika kuzaa.
Sheikh, samahani, naweza kurudi nyuma kidogo kwa idhini yako.
Naam. Naam, tafadhali.
Hilo ulilozungumzia mwanzo bila shaka lina dauri kubwa kabisa katika kujenga ndoa bila shaka.
Naam.
Lakini vipi unamwambia nini mume ambaye amelijua hili? Tuseme kwamba amejua kwamba mwanamke yupo tayari kuingia katika ndoa, kama ulivyosema, ni sawa sawa unaingiza mkono kwenye bahari, unaweza kutoa na samaki au ukatoka na nyangumi. Sasa vipi mwanaume nakusudia alithamini hili, hakikisha kwamba huyu mtu ameitolea kwa ajili yangu.
Mimi siwezi kuongeza maneno yangu juu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anasema istawsu bin nisa'i khairan, na kasema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli.
Naam, naam. Naam, mbora wenu khairukum, mbora wenu ni mbora kwa familia yake, nami ni mbora kwa familia yangu.
Kwa hiyo hii ndo wasia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Kama wewe ni mwanamume umeoa, unamwamini Mwenyezi Mungu na unamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa qudwa, kiongozi, basi haya ndo mafundisho yake.
Naam. Allah, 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 jazakallah khair.
Kwa hiyo kumchukua mtoto wa watu kutoka nyumba ya wazee wake Umwenzi, umtizame, umhifadhi, umpe karama yake, heshima yake aliopewa na wazazi wake.
Amana. Ndio. Naam, naam, naam.
Usimfanye aishi katika dhiki, awe na dhiki tu, anajuta kwa nini kaolewa na mtu kama wewe.
Nimekumbuka neno moja la mzazi alipokuwa akimkabidhi binti mume wake siku ya ndoa, akasema binti yangu ametoka hapa na heshima zake, adabu zake na upendo mkubwa ambao tunamfanyia. Tafadhali nakuomba huku na kumchukua usimpige, akikukera au mkapigana, nirudishie mimi, nitakudhibitia.
Naam.
Sio umpige au mdhalilishe. Mwache katika heshima yake, lakini pia leta tumnasihi. Naam.
Naam, naam. Na ndio maana kuwa una wazazi waliokuwa na hikma ni muhimu, kwa sababu mara nyingi wazazi wanakuwa wanasimama katika kando ya watoto wao, hawataki kusikia story pande mbili, anakuwa na anaelekea upande wa mwanaye, kama wewe umemkosea mwanangu, lakini lazima pia uchunguze, ujue nani ana haki na nani alikuwa kakosea.
Sana. Ndio. Ndio, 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 ndio. Naam. Upime. Naam. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo nataka kuzungumzia kitu cha pili ya habari ya mwanamke.
Naam. Ndio.
Kuna watu wataalamu, scientist Marekani, unajua wanapenda sana kujaribu kufanya experiment.
Ndio.
Wakasema tunataka kujua maumivu ya mwanamke akizaa vipi anakuwa.
Allahu akbar.
Wakajenga, wakaunda mashini ni kama mkanda, wakawaleta wanaume wakawavalisha mkanda.
Allahu akbar.
Huu mkanda unakupa, sijui kwa Kiswahili unasema nini, unakupa daraja ya maumivu ya wanawake wanaopata katika kuzaa ni 10% tu.
Daraja ya maumivu.
Yani hawakupi maumivu kamili mwanamke anaopitia, wanakupa 10 tu, 10%.
10%.
Basi wanaume waliopitia hii experiment wengi wamezimia, wengi wamepata kama vile hala nafsia, hawajaweza kustahimili maumivu ya kuzaa.
La ilaha illa Allah. Subhanahu wa ta'ala. Unazungumzia hapa 10% tu ya maumivu ambayo anayapata mwanamke wakati anazaa.
10 tu.
La ilaha illa Allah.
Kwa vile
Saluti kwa mama zetu na wake zetu.
mwanamme alokuwa anakazania moja kwa moja, anamwambia mke wake, mna kila mwaka mimi nataka kuzaa. Hatusemi kuzaa ni kitu kibaya, lakini tunataka umfikirie yule mwanamke, umenzi, umhifadhi, na siha yake ni muhimu.
Naam. Ndio. Sana, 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 sana.
Weka miaka 2, miaka 3 kila mtoto, Uislamu haujakukataza.
Naam, naam, naam.
Umeona? Kwa sababu yale maumivu wanaopitia si madogo.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Na baada kuzaa, yani ile siku 40 na kunyonyesha na usiku kucha kukaa na kulea na zahma za watoto, sio kitu kidogo.
Kulea. Naam. Allahu akbar. Hasa unapozungumzia na hasa unapozungumzia Akhu Hatim, yani inapokuwa kuna watoto wadogo wadogo wengi katika familia, yani baina ya mtoto na mtoto umri mdogo, unakuwa mama kama unalea mapacha, labda huyu halali usiku, huyu halali.
Na sisi wanaume hatuwezi. Naam. Naam.
Yote haya yanamrudia nani? Saa zingine sisi wanaume tunalala, wanawake wetu wanakesha.
Kweli, kweli.
Naam.
Na kitu cha tatu ni amri, kwa sababu amri daima inakuwa kwa mume.
Naam. Alqiwama.
Alqawama. Wewe unaweza kuwa mtoto wa kike, umesoma, umekuwa profesa, kazini watu wote wanafuata amri yako, lakini ukirudi nyumbani amri ya mume ndio inakwenda. Kwa hiyo hii ni tadhhiya kubwa sana ilikuwa mwanamke anafanya kwa ajili ya hii ndoa iendelee.
Naam. Na hapa Akhu Hatim, yani subhanallah ta'ala, unapozungumzia hilo, yani huenda na inatokea kwa mfano labda akawa mke kwa ratiba yake na cheo chake na nafasi yake amesoma sana, labda akawa hata kisomo cha mme hakifui dafu kwa kisomo ambacho anacho mme.
Kweli, kweli.
Na hapa vile vile narudia katika kiwama, pamoja na cheo chake, labda ni mkurugenzi, labda ni mudir, ni waziri, lakini akirudi nyumbani ana mume labda ambaye duni masomo labda au shahada au certificate, inabidi lazima kwanza hapa aache yale azingatie nyumba kabisa kabisa.
Ni waziri. Amri kwa mume. Kwa hiyo hichi sio kitu kidogo manake. Na sisi wanaume lazima tufahamu kama wewe uwe unafata amri ya mtu mwingine sio rahisi.
Ndio, ndio, ndio.
Anaweza kukwambia bwana, leo usiende kutazama wazee wako, leo usitoki.
Naam.
Usivae hivi, fanya hivi, usizungumze hivi, usionane na fulani.
Naam. Ndio.
Yote amri hii sio rahisi kufata. Kwa hiyo hichi ndio kitu cha tatu.
Ndio, ndio, ndio.
Cha nne, mabadiliko ya mwili
Kwa mke.
kwa mke, kushika mimba, kuzaa, kunyonyesha, miaka inapita, maumivu yote yale yanaishia katika mwili.
Kupitia hedhi, nifasi.
Ewa, yote haya sisi wanaume hatupitii maumivu anaopitia mwanamke, na ndio maana mwanamume anaendelea, yani Mwenyezi Mungu kamuumba mwili wa mwanamume anaweza kuendelea kufanya kazi yani anaweza kaa siku nzima juani na nini, lakini mwili wake unastahimili.
Allahu akbar.
Na mwanamke Mwenyezi Mungu kamuumba kustahimili haya maumivu tuliokuwa sisi wanaume hatuwezi kustahimili.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo vile vile mwanamume asione, mara nyingi wanaambia useme mwanamume, sema mwanaume, lakini ndo mazoea yani.
Sawa tu, inafahamika. Inafahamika, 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 inafahamika.
Mwanaume asikae anamsimanga mke wake, mbona umenenepa, mbona umekuwa hivi, huna shepu, mbona hivi hutizamiki, mbele nyuma yote sawa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yani unamtolea maneno mwanamke, umesahau kama kazaa watoto 6, kama kalea, kama anafanya kazi kuwalea watoto, kuwatizama, kazi za nyumbani, hana time ya kujitizama.
Allah, Allah, Allah. Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo hichi ni kitu ye kajitolea kwa sababu ya hii familia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wewe usimsimange, usimkosea adabu, usimkumbushe, usimdhalilishe kama wewe umekuwa bana, umekuwa mzee bana, una mvi, una nini, umekuwa mnene, umekuwa hichi kitu.
Usimdhalilishe. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kama vile yeye hazeeki.
Si unatuona sisi Sheikh Rashid tulivyokaa, si unatuona tulivyokaa sisi eh?
Allah. Kabisa. Naam, naam.
Haya, sasa kitu cha mwisho nitaka kusema,
Ndio.
mwanamke anastahimilia na anavumilia sana adam al-istiqrar, hamna kuthibitika katika msimamo katika ndoa, kwa sababu leo kama vile unatia mkono katika giza, hujui huyu mume atatembea na mtu mwingine nje ya ndoa au ataoa mtu mwingine.
Msimamo. Ndio. La ilaha illallah.
Kwa hiyo we daima umekaa katika baina narain, unashakia ya amma atakwenda huku au atakwenda huku, huku vigumu na huku vigumu,
Baina naraini. Ndio. Naam, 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 naam.
huku halal, lakini pia kwa mwanamke ni kitu kizito, sio rahisi.
Naam. Kizito, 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 kizito.
Kwa hiyo mwanamume usihisi kama mimi nita kila siku nitamkumbusha, nitamwambia,
Na kama vile kwa unamuogopesha maisha yanakuwa yani da nitaoa.
unamwogopesha. Kama hujaelekea mimi nitaoa, mimi la, hiyo haijuzi, haijuzi.
Wapo wengi. Naam, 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 naam. Naam, naam, naam. Na hapa akhuya Hatim, yani baada ya hilo jazakallah khair, umelifafanua vizuri. Yani napozungumzia mapenzi, bila shaka hakuna kitu ambacho kinadumisha yani urafiki baina ya wawili kama upendo au mapenzi, akhu Hatim.
Naam. Lakini kabla tujaingilia mapenzi, tumemsahau mwanaume, hatukuzungumzia mwanaume.
Naam. Aha. Ay, naam.
Tumpe haki yake bwana.
Tusameh.
Tumpe haki yake.
Naam, naam.
Tutaingilia mapenzi, lakini
Naam. Tumpe haki.
tuzungumzie yani tadhhiya anaofanya mwanaume.
Na mwanaume anapojitolea muhanga katika ndoa. Naam.
Naam, naam. Leo Sheikh Rashid, mwanaume anatoka asubuhi mpaka jioni kazini.
Ndio. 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 Naam.
Mwisho wa mwezi sasa tunaona pesa zimekuja tu, lakini hatujui kafanya nini kupata hizo pesa.
Huko nje.
Kuna kudhalilika sana Sheikh Rashid makazini,
Ndio.
na hata wanawake waliokuwa kazini wanaona kama mabosi wanawadhalilisha wanaume kuliko wanawake, wanawastahi kidogo wanawake, lakini mwanamume unadhalilika.
Wanawake ndio.
Unaweza kuwa wewe maisha yako hujagombezwa na wazee wako, lakini unakwenda kazini unagombezwa kama mtoto, unatukanwa, unadhalilika, unachuna uso.
Kabisa, kabisa. Tumwa tumwa. Naam.
Mara ngapi kazini Sheikh Rashid, mwanaume anakaa anasema, mi bwana nitaacha hii kazi, bora nikae nyumbani tu, manake siwezi kustahimili tena Kudhalilika kila siku na huyu mtu. Lakini alafu akikaa kufikiria na watoto na mke, nitastahimili.
Na mke na nyumba. Allahu akbar.
Na wanawake wanaweza kuona kama hichi sio kitu kikubwa, lakini kwa mwanaume karama yake ni kitu kikubwa sana, heshima yake.
Heshima yake. Ndio.
Mtu kumkosea adabu, kumgombeza, yani kumkosea adabu mbele za watu ni kitu kikubwa sana kwa mwanaume.
Adabu. Sana sana sana.
Na sisi sote Sheikh Rashid, tungekuwa hatuna wake na watoto, basi tungeacha kazi zamani.
Wengi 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 wengi. Naam, naam, naam.
Hichi kitu cha mwanzo.
Ikiwa ina maana yani maisha wanayatoa kwa ajili ya familia zao.
Ghairi ya tabu. Leo tunao katika nchi za nje, hata nchi zetu za Kiarabu tunao alharaka nasawia, sijui utasema nini kwa Kiswahili, feminist, eh?
Ndio. Feminist wanasema
Wanasema bwana, tunataka tuwe sawa sawa na wanaume
wanawake na wanaume wawe sawa katika haki.
sawa. Tukisema tukubaliane nao, wanaume wanafanya kazi desert, wanapiga yani temperature siku mbili zilizopita ni 49, 49.
49. Allahu akbar.
Sheikh Rashid, wanaume hawajaambiwa kaeni nyumbani kwa sababu ya 49. Wako na
Chip, wanapiga jembe.
wanapiga jembe kule jangwani.
Ndio, ndio.
Leo gari za kukusanya taka, nani? Umewahi kuona mwanamke?
Wanaume.
Wanaume. Wanaojenga hizi nyumba, hizi nyumba tunaoishi sisi, nani?
Wanaume katika joto hilo hilo.
Wanaume. Hilo hilo. Kazi za hatari zote za duniani wanaume wanafanya.
Wanazifanya. Ndio, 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 ndio.
Leo unadhani wewe mwanamke unaweza ukawa sawa na mwanamume kufanya kazi hizo?
Vigumu sana. Vigumu sana. Kwa maumbile ya kawaida ya mwanamke wa kawaida vigumu.
Kwa hiyo mwanaume anajitolea sana maisha yake, anaweza akaumia. Wangapi wanaumia Sheikh Rashid?
Wangapi wanakufa shehe kwenye kazi zao.
Wangapi wanakufa katika kazi zao?
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke lazima awe ana kadri hichi kitu. Akimwona mume wake katoka kazini, anajua katoka jihad,
Bila shaka, bila shaka kwa ajili yetu.
kasikia maneno mengi kazini, na vile vile tabu anaoifanya kupata sisi kuishi maisha mazuri ni tabu kubwa sana.
Sana, sana, sana.
Mara ngapi Sheikh Rashid unachuna uso kwa sababu mshahara haukutoshi, unakwenda unakopa kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, upate kutimiza matumizi ya nyumbani.
Na. Kabisa, bila familia na bila familia kujua, saa zingine unajiingiza madeni.
Sio
Mke hajui, watoto hawajui, pesa zimetoka.
hajui, hamna mtu anajua, hamna mtu anajua Sheikh Rashid vipi wewe unatimiza mambo.
Ndio. Ndio, kabisa.
Mara nyingi unaonekana wewe umebana pesa, bakhil, lakini ukweli unaojua wewe na Mwenyezi Mungu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kama wewe sio bakhil, lakini unapanga, kwa sababu kama hujapanga huwezi kuendeleza maisha.
Unapanga maisha ili Kabisa, kabisa, kabisa.
Kitu cha pili au cha tatu,
Cha tatu.
masulia ya usalama wa family.
Jukumu la kuhakikisha kwamba familia inaishi katika usalama.
Kitu chochote ikitokea duniani, kama sasa hivi katika nchi zetu kuna fununu za vita, unadhani la samaha Allah ikitokea vita, nani ndo atapanga kila kitu kufanya familia iwe katika usalama?
Naam, naam. Naam. Mume.
Mume. Anaweza yeye akawaficha nyinyi, akajitokeza mbele ya adui, niueni mimi,
Kabisa.
wasipatikana kujulikana familia yangu.
Familia yake. Naam.
Hicho kitu mwanamke hawezi kufanya, mwanamume atafanya.
Na haya Sheikh, sio kama tunayazungumza haya, tumeona Gaza Sheikh.
Tumeona, naam, naam.
Tumeona Gaza.
Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Alafu vile vile wewe mume ukishakuwa una family, una mke na watoto, yani maisha yako yalikuwa ya nje ya marafiki na nini, kutoka kutembea na wenzio vijana, inapotea.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wewe sasa hivi kazi yako kubwa uliopewa na Mwenyezi Mungu kutizama hii familia.
Ndio.
Taban ndugu zetu sisi tunazungumzia Waislamu waliokuwa wanafuata Inavyotakiwa amri ya Kiislamu.
Amri. Ndio.
Kwa sababu Uislamu unakuambia kama wewe priority yako ya mwanzo, umuhimu wako wa mwanzo ni familia yako, rafiki zako nani nani, coffee shop nini baadaye.
Familia yako, naam. Naam.
Sio unakaa wewe unazurura nje usiku kucha, umewacha watoto, umewacha mke,
Naam. Naam, na simu ngapi tunazipata kwa wake Sheikh Hatim kwa mashtaka hayo hayo.
Naam.
Tunapozungumzia kama leo kuna kombe la dunia ambalo lingine wanaita pombe la dunia. Yaani mwanamume leo yupo tayari kukesha masaa kwa masaa pamoja na rafiki zake, sio nyumbani, akifuatilia mipira ikiwa kombe la dunia au sio kombe la dunia, jambo ambalo limepelekea mpaka baadhi ya nyumba au ndoa kuvunjika kupitia mambo kama haya.
Usiende mbali Sheikh Rashid, siku hizi tunao World Cup, mechi zote time mbaya hailingani na time za nchi zetu.
Tafadhali. Ndio. Alfa. Nchi zetu. Ndio.
Saa 3 alfajiri, saa 2 alfajiri, mtu anaacha haki yake ya ndoa na mke wake, anakaa anatazama mechi.
Ndio. La ilaha illallah.
Utakuta yule mke wako ana haja haki yake, wewe umekaa unatazama mechi.
Ndio. Naam, naam, naam.
Hizi ni huquq.
Kabisa zinavunjika.
Kesho kesho kutwa ukaenda siku ya Kiyama, hutaombea Mwenyezi Mungu alikuwa anatazama mechi.
Niko na mechi.
Atakuuliza umetimiza haki yako? Hiyo hiyo mechi unakaa mpaka saa 4 alfajiri, lakini huendi kusali.
Mtihani mwingine huo.
Hiyo kipindi nyingine, lakini ndo hapo.
Topic nyingine. Lakini tunakumbusha tu. Naam, naam.
Sasa tushamaliza mwanaume na mwanamke.
Naam. Na hapa nakuja sasa tunasema pipa la mapenzi au hazina ya mapenzi katika ndoa, akhi Hatim. Muhimu sana hili.
Naam.
Hili muhimu sana hili.
Ili pipa la mapenzi Sheikh Rashid ni unalitumia katika emergency.
Naam. Ndio. Aha.
Ikitokea yani mvurugano katika ndoa, mnaelekea katika hili pipa.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo hili pipa lazima ulijaze mapenzi mpaka juu, mpaka inamwagika.
Wanasema lifurumie.
Aiwa.
Naam.
Kwa sababu siku utakuja kuitumia, yapo mapenzi ya kubakia hii ndoa iwe pamoja.
Allahu akbar.
Na vipi unajaza ile pipa?
Niambie Sheikh.
Maneno mazuri, vitendo vizuri, unafanya mambo yaliokuwa mwenzio hategemei kama utafanya.
Aha. Naam.
Yani wewe mathalan umeona siku nyingi mke wako anazungumzia, yahe lile sofa nilipenda sana la duka fulani na rangi yake niipenda nini.
Duka fulani.
Miezi miwili mitatu unamwacha sahau, anarudi nyumbani anakuta chuma kimewekwa pale.
Ipo je? Allahu akbar. Allahu akbar.
Unafanya kitu yeye hajategemea wala hajakuomba.
Aha. Allahu akbar. Allahu akbar.
Umeona? Kwa hiyo unajaza lile pipa, unajaza, unakwenda unawaenzi wazee wake kwa mama, unawasifu, unawanunulia mazawadi,
Ndio, ndio, ndio. Twende leo tukale kwa mama. Hii pete mpelekee mama. Naam.
unajaza pipa.
Allahu akbar.
Kakosea mumewe au mke wako, wewe
Ndio.
hutaji yale makosa. Unajua unanyamazia ile kosa, manake sio kosa kubwa, manake ma mushkila.
Kunyamazia. Aha. Naam. Naam.
Unajaza pipa,
Hata kunyamazia unajaza lile pipa eh?
unajaza pipa,
Allahu akbar.
Kumsameh, unajaza pipa.
Allahu akbar.
Mambo mengi sana, utani nini, kila kitu.
Utani baina yenu mnajaza pipa.
Hata heshima unavyomheshimu mwanamke au mwanamume mbele ya watoto wake, unajaza pipa.
Ndio, ndio, ndio. Allahu akbar.
Leo ikitokea la samaha Allah mumejadiliana katika mambo, yani mumekhtalifiana, basi lile pipa ndio litawasaidia mubakie pamoja.
Ehe. Mna credit ambayo inazuia tabu hawa.
Hii ni credit umeisema Sheikh Rashid, sawa, hii ni credit.
Allahu akbar. Allahu akbar. Inakuwa
Mara nyingi watu utaona wanafika katika talaq, na ukikaa kutazama ile mushkila uliotokea si mkubwa,
Hawana pipa hao.
lakini hawana pipa.
Asante.
Umefahamu?
Asante, asante, asante.
Inakuwa kitu kidogo kikitokea, niache nirejeshe kwa wazee wangu, na mwanamume basi sikutaki.
Allahu akbar.
Hamna credit.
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 Kwa hiyo ni muhimu sana kujaza hili pipa. Ndoo litaweka hii ndoa liendelee miaka 20, 30, 40.
Ila masha Allah.
Ila masha Allah.
Lakini ni wakati gani mwafaka Sheikh Hatim la kulijaza hili pipa?
Kutoka siku ya mwanzo.
Toka siku ya mwanzo.
Toka siku ya mwanzo.
Nifanyieni kazi ile pipa.
Na siku ya mwanzo unaanza vipi? Kumsikilize mwenzio. Kabla we hujatamka mi nataka nini katika hii ndoa, we msikilize.
Mfahamu.
Ufahamu. Unajua we nataka utegemee au sijui useme vipi kwa Kiswahili, utkhayal yani.
Fikiria.
Fikiria. Umekwenda kwa daktari.
Ndio.
Daktari hakupi fursa wewe kusema una nini. Anakwambia wewe bwana una kichwa kinakuuma, wewe tumbo linakuuma, wewe miguu inakuuma. Sasa mimi ndo mgonjwa.
Haiwezekani. Ndio.
Nipe fursa mimi niseme mwanzo, alafu wewe sikilize.
Ndio.
Yeye daktari anaweza kuwa experience.
Naam.
Kwa sura yako alivyokuona Anajua.
Kisha kuona, kisha kujua. Ndio.
Lakini ihtiram ni wewe ni kusikilize mwanzo. Na hivyo hivyo toka siku ya mwanzo, kabla wewe kutamka kusema bwana mimi napenda nyumba hiyo safi, napenda kupikiwa, napenda kufanya hivi, msikilize mwenzio.
Naam, naam, naam.
Unakuwa unajaza pipa.
Pipa. Lakini kuna mambo Sheikh Hatim ambayo yatasaidia kulijaza hili pipa tunapozungumzia lugha muwafaka ambazo atazitumia mke, atazitumia mume katika kuhakikisha hili pipa linajazwa, tena linajazwa mpaka linafurumia.
Naam. Naam. Kuna lugha tano za mapenzi za kujaza hili pipa.
Ndio. Ndio.
Lugha ya mwanzo ni lugha ya kugusa.
Aha.
Watu wengi wanadhani kama unamgusa mumewe au mke wako katika kazi ya ndoa, manake Tendo la ndoa.
Kugusana. Kushikana. Ndio. au tendo la ndoa.
Lakini la. Wewe ukiamka asubuhi unambusu kichwa mke wako, unamkumbatia, yuko jikoni anapika, unamfanyia massage mabega,
Unamkumbatia, Masaji kichwa na mabega. Allahu akbar.
Akitaka kuingia mlangoni unamshika mgongo, tafadhal.
Ndio. Naam.
Ukiongea naye
Sio mgongo, mwili mzima ni halali yako shekhe.
Halali yako, Yuko umekakaa karibu yako, mnazungumza, then umemshika mkono, Umeweka mkono juu ya goti.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ndio inaitwa
Amekaa kwenye sofa, unakuja unalala kwenye paja lake.
Aiwa. Sidhani tunahitajia kuwafundisha watu nini kufanya.
Wengine wanahitaji Sheikh. Haya lazima yasemwe Sheikh. Kwa sababu gani leo vijana anaingia kwenye giza hajui afanye nini?
Lakini mimi siamini kama hajui anafanya nini kwa sababu nje inafanyikana mengi manake.
Asante. By fitra.
By fitra.
Naam, naam.
Umeona?
Kwa hiyo kugusa.
Lugha ya mwanzo ni kugusa.
Naam.
Na hii lugha ya kugusa inazungumza mazungumzo mengi kuliko maneno.
Ndio. Allahu akbar.
Wewe ukimshika mkono mke wako tu, Wewe unaendesha gari, umemshika mkono mke wako tu, haina haja kusema.
Allah, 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 Allah. Naam. Naam, ni bora kuliko vitabu 80.
Na kwetu sisi wanaume mara nyingi inakuwa maneno hayatoki, yamefukiwa.
Ndio. Naam.
Umeona, nataka charge.
Naam.
Lakini ukishika mkono basi haina haja kusema wewe.
Inatosha. Inatosha, inatosha.
Haina haja kusema nakupenda sijui nini nini.
Inatosha. Hapa Sheikh, labda tunaweza kusema ya kwamba waliokuwa kidogo labda so wasemaji kama Rashid Shukei na Hatim Abdulsalam, Hapa wanaweza kutumia lugha
Naam. Naam. Ya kugusa.
ya kugusa. Allahu akbar. Ndio.
Na lakini lazima pia ufahamu upande wa pili lugha gani anapenda.
Ndio. Aha.
Lakini sisi tutafata sasa hivi lugha mambo tano, lugha tano.
Lugha tano.
Hayo. Alafu tutazungumzia lazima ufahamu upande wa pili lugha gani anapenda.
Aha.
Labda wewe bwana hupendi lugha ya kuguswa. Kuna watu hivyo.
Subhanallah.
Kuna watu hivyo. Mimi najua watu hawapendi kuguswa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kabisa. Usiniguse ile ikawa tena kazi ya mume na mke.
Naam, naam, Naam.
Bas pale bas afu tushamalizana. Lakini usiniguse.
La ilaha illallah. Subhanallah ta'ala.
Kuna watu hivyo khilqa yao yani.
La ilaha illallah.
Khilqa yao yani.
Lugha ya pili Sheikh.
Lugha ya pili ni maneno.
Kuzungumza.
Kuzungumza.
Maneno matamu.
Wanasema ulimi hauna mfupa.
Naam. Naam.
Ulimi mashallah. Na mara nyingi wanaume tumejaliwa ulimi.
Al-asal, anasema al-lisan al-ma'sul.
Al-lisan al-ma'sul.
Ulimi asali.
Asali.
Allahu akbar.
Maneno mazuri yanaleta faida katika ndoa.
Na Mwenyezi Mungu anasema waqulu linnasi husna,
Husna, naam, na semeni na watu kwa lugha nzuri.
man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut.
Falyaq au liyasmut, atakayekuwa anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme maneno mazuri au anyamaze. Ndio.
Kwa hiyo maneno mazuri hayana pesa.
Ndio.
Hutoa pesa, wewe unatoa pesa, unalipa kitu.
Hamna, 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 hamna.
Wewe ni maneno ni bure.
Naam, naam.
Kwa hiyo kwa nini unaona hasara kumsifu mwenzio, kumpa maneno mazuri, na pia aiwa we yote toa Sheikh, ni halal.
I love you, my oxygen, my love, baby. Naam, kabisa, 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 kabisa.
Halal. Wewe siku nzima, mara nyingine mshtue uko kazini, mtumie message, nimekukumbuka.
Ndio. Nimekumisi. Naam.
We jua langu, we mwezi wangu, we nini, chochote unachosema maneno.
Allahu na Allahu akbar, Allah. Lakini hapa Sheikh kidogo nataka tawdhih kidogo. Yani tunapozungumzia haya maneno labda watu watafikiri labda ni haya maneno ya kiromansi, tunasema maneno ya kiromansi. Lakini vile vile lugha nzuri ambayo anaitumia mume kwa mke na mke kwa lugha ya maisha ya kila siku vile vile Sheikh.
Naam, naam. Manake tazama, wewe usizungumze na mke wako au mume wako ni kama rafiki yako.
Na.
Alo, hebu leta msose.
Naam.
Umeona? Oha, mbona chakula hakipo tayari mpaka sasa hivi?
Ndio, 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 ndio. La, hapana.
La, hii si lugha ya ihtiram.
Hapana, hapana, hapana.
Lugha ya ihtiram, mke wangu mpenzi, kipenzi changu, mama watoto, hata ukimuita Ummu Muhammad, Ummu nani, Ummu nani, ni lugha ya ihtiram.
Na mama watoto. Na, na sana, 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 sana.
Umeona? Lakini usiwe unazungumza naye utasema huko barazani, unasema barazani, maskani, maana uko na vijana na nini, kama yani umekaa kama wewe muhuni manake.
Maskani. Allah. Ile ye ile.
La, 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 la.
La, la.
Katika ndoa hii lugha haifai. Lazima uzungumze lugha iliyokuwa naam,
Kabisa. Kwa hiyo tupatane Sheikh Hatim, labda mtazamaji vile vile apate kuelewa, yani bilidafa, nyongeza ya kwamba mtu anazungumza na mwanamke maneno ya kiromansi, vile vile lugha anayotumia pamoja na mke wake iwe kama ulivyotaja.
ni lugha ya adabu.
Naam, naam.
Naam, naam.
Vizuri kabisa.
Kitu cha tatu, mwangalifu, manake mandhar,
Madhari yake au mandhari yake.
madhari yake, mandhari yake, mandhari yake, manake lugha ya mapenzi, na tapenda kuona kitu kizuri.
Aha, avae vizuri.
Mimi napenda nione mke wangu kajitia wanja, kajitia hina, kajifukiza rangi fulani nampendeza, napenda mimi rangi, msuko wa nywele, mwanamume napenda kumuona kavaa nguo safi, sio umevaa kikoi na fulana wewe siku nzima umeshinda fulana limetoboka kikoi umekaa.
Naam. Allahu akbar. Msuko wa nywele wa aina fulani. Allahu akbar. Na fulana kila siku Abu Felina. La haula quwwata illa billah.
La, si Uislamu huo.
Hapana, hapana. Nakumbuka moja katika kauli za moja ya masahaba alikuwa anasema walipokuona kwamba mashallah mambo yake kila siku usafi usafi, mashallah yuko vizuri, wanasema vijana vidudu kila siku. Wakamuuliza kuhusu hilo, akasema inni uhibbu an atazayyana li zawjati kama uhibbu an tatazayyana hiya li, napenda mimi kujipamba kwa ajili ya mke wangu kama ninavyopenda mimi yeye ajipambe kwa ajili yangu.
Naam. Naam.
Na hii ikawa nafikiri labda inaendana na haya maneno ambayo tunazungumza.
Na hii mandhar, yani manake muonekano ni muhimu hata katika mwili.
Muonekano.
Yani wewe kama mumewe au mkewe anapenda mtu alikuwa kakonda, kajitizama nini, ujitahid, usijiachie.
Na.
Manake ujue kama mke wangu au mume wangu lugha yake ya mapenzi ni kuona kitu kizuri, basi nijitahid katika area hiyo.
Tuache tuwe wazi zaidi Sheikh wangu. Na. Hapa inaingia hata usafi wa mwili, tunapozungumzia usafi wa mwili kama ni mwili Sheikh.
Naam, naam.
Naam.
Shekhe, mimi nimepeleleza, wallahu a'lam, naweza kuwa na makosa.
Ndio. Naam.
Kama wengi sisi wanaume hatuchukui mambo ya usafi umuhimu, hatuweki umuhimu wa mambo ya usafi, tunaona kawaida tu.
Yani aha, Allah.
Na kwa nini mimi nimesema maneno haya? Kwa sababu tukienda safari za haji tunagundua mambo mengi.
Ndio.
Yani wewe unaishi Mina katika khema, wanaume 100, 200, na unaona zile tabia na harakati, kwa sababu usafi sio usafi nyumbani tu.
Ndio. Ndio.
Usafi unakuwa wewe popote ulipo kuna usafi. Utakuta mtu katoka kwenda kurusha jamarat, kapiga kilomita 6 na majasho na joto na ni siku nzima, alafu anarudi Mina anauweka usingizi, hakogi, Habadili nguo, hapigi mswaki, hana cha kujitia mafuta, hana chochote.
Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La hawla wala quwwata illa billah.
Sasa unaweza ukawa ukaishi na mashabab ukawa hivyo, lakini ukawa mtu umeoa, lazima ubadilishe, uwe mtu msafi.
Ndio.
Na sio kwa sababu umeoa tu, kwa sababu wewe ni Muislamu.
Naam. Naam. Wanadhafatu min al-iman. Ndio, ndio.
Na haya maneno nani kasema?
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema nadhafatu min al-iman.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe imani yako inapimwa pia kwa usafi.
Ndio, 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 ndio.
Lazima uwe msafi, lazima unanukia uzuri, lazima unajitizama kimwili, kimavazi, kila kitu.
Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa. Naam.
Sio unakaa kama unaenda kulima mashamba ya wanawake ovyo ovyo nyumbani, kama vile ukitoka kwenda na rafiki zako umependeza, umejitia mafuta nini.
Ovyo ovyo yani.
Kwa nini nyumbani usijitie mafuta?
Sana, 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 sana.
Mara nyingi watoto wangu wanastaajabu nyumbani nikijipamba, nikijitia mafuta, wananiuliza unakwenda wapi?
Naam. Unatoka?
Unatoka? Naambia la, sitoki, niko nyumbani.
Allahu akbar.
Lakini haya mafuta ya ughali nilionunua sio ya nje, ya hapa hapa nyumbani.
Allahu akbar.
Kwani hampendi kusikia kunusa harufu nzuri kwangu?
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo huo una tabia ya usafi.
Allah ibarik. Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo hii lugha ya ngapi Sheikh?
Lugha ya mwili nazungumzia sisi mandhar.
Ya tatu.
Sasa naam.
Ya tatu. Lugha ya nne ni suhba,
Urafiki, urafiki, urafiki baina yako wewe na mke wako.
upamoja. Mke wangu twende sokoni pamoja.
Aiwa.
Mke wangu na kazi Dubai, twende pamoja. Mke wangu nataka kuza TV, njoo kae karibu yangu. Mke wangu nakwenda kutafuta kiwanja, unaonaje uje na mimi?
Allahu akbar.
Kila unachofanya wewe, mpenzi wako mkubwa ni mke wako.
Allah, kama shirika. Allahu akbar. Allahu
Kila kitu wewe unachofanya unamstashir.
Muhusishe.
Kwa hiyo hii ni lugha ya mapenzi, na watu wengi wanasahau kwa sababu wanafanya decision kubwa katika maisha yao, alafu mwanamke anashtukia tu umenunua nyumba katika sehemu uliokuwa mwanamke hapendi,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Aiwa, naye ndo ataishi.
umenunua pazia, umenunua furniture iliyokuwa hujachukua mashura ya mke wako, na yeye ndo ataishi pale.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo uwe una urafiki na yule mshauri.
Mshauri wako.
Naam.
Hapa ili tuwe wazi zaidi ya akhi Hatim,
Naam.
yani hili linamhusu vile vile mke.
Upande mbili, hizi lugha za upande mbili.
Yani tunapozungumzia hili tuzungumzie vizuri kwa sababu likae sawa.
Naam.
Tunapozungumzia mme anachukua mashura ya mke wake na anasuhubiana naye katika mambo yao, lakini vile vile anapokuwa mke ana jambo lake, wa kwanza kumrudia kama ni mshauri wake wa kwanza ni nani?
Naam. Ni mume, ni mume, naam.
Vile mume, ili hasa mambo yanayohusiana moja kwa moja na ndoa yenyewe.
Ayo, naam, naam.
Naam, ndio
Na lugha ya mwisho kabisa ni lughati alhadaya wal khadamat
zawadi, service, huduma unazompa mwenzako.
na service. Zawadi. Aiwa. Sasa wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tahadu tahabu.
Na pia ni zawadi, mtapendana.
Hamna siku wewe utapeleka zawadi mtu atakwambia huna akili wewe, kwa nini umeniletea zawadi?
Na na na.
Kwa hiyo jitahid katika zawadi, kila aina zawadi.
Ndio, ndio, ndio.
Na vile vile jitahid katika service. Unaona kitu tabu kwa mwenzio kufanya, msaidie.
Saidie. Na na na
Yani nitakupa mthali. Sisi wanaume tunapenda sana kutunza gari.
na.
Kila siku gari yako naipeleke na koshwa nasafishwa nini. Fanya siku, chukua gari ya mke wako mpelekee kusafisha bila yeye kuomba.
Na na na.
Mtilie petroli.
Allahu akbar.
Mwambie bwana, leo nenda kwa wazee wako katembee nini nini, niwachie mimi watoto.
Allahu akbar.
Ni service.
Mtihani wa Sheikh.
Mtihani, mtihani. Mtihani, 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 lakini ndio hivyo tena.
Mke tena vile vile anaweza kuchukua na labda siku hiyo gari ya mume wake imetoka labda kusafishwa, akachukua manukato au labda akaifukiza na bila kuambiwa, bila kuombwa.
Akaifukiza, naam. Na mazawadi.
Na
Lakini sasa tunajia katika mada muhimu, ufahamu mwenzio anapenda lugha gani.
Katika hizi
Kuna watu wanapenda lugha tano. Zote tano.
zote.
Pale tena una mtihani mkubwa.
Allahu akbar.
Na kuna watu wanapenda lugha tatu.
Kuna watu wanapenda lugha mbili, kuna watu wanapenda lugha moja tu.
Ndio.
Kwa hiyo wewe jitahidi kujua lugha gani ilikuwa itanisaidia kujaza hili pipa.
Allahu akbar. Pipa letu. Ndio, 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 ndio.
Hii ndo mada ya lugha tano za mapenzi.
Atamfahamu vipi Sheikh wetu? Baada ya kuishi naye muda utaweza kumjua.
Unajua
Ndio, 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 ndio.
yani Mwenyezi Mungu katupa yani ubongo wa kuchunguza.
Akili.
Leo ukienda nyumbani Sheikh Rashid, ukimuuliza mama watoto, mama watoto nataka kukufanyia mtihani, vitu gani mimi napenda na vitu gani sipendi, atakuambia mambo hata wewe mwenyewe hujui, kapeleleza mambo wewe mwenyewe hujui.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo si vigumu. Na kuna siku hizi alhamdulillah kuna vitabu vinafundisha, kuna YouTube, kuna vipindi vya Sheikh Rashid.
Ndio. Nijuze.
Nijuze, utajua tu, utajua tu.
Naam, naam. Naam, naam, naam. Akhi Hatim, bila shaka haya maneno ni mazuri sana. Moja katika zawadi nzuri ambazo mtu anaweza kuwa daima, yani zawadi ya bure kama ulivyosema Sheikh wetu Hatim, ni neno zuri.
Naam.
Aliseme pahala popote, wakati wowote, mama fulani nakupenda, I love you, popote pale. Hii ni zawadi, nafikiri ni zawadi endelevu na kupenda bila sababu, kwa sababu wewe ndiyo sababu zote.
Naam.
Yanapokosekana haya ambayo sio tuliyoyataja katika kipindi mpaka sasa hivi, Sheikh wetu, bila shaka pahala pake zinaanza kuja baadhi ya khilafu baina ya wawili hawa. Inapotokea khilafu daiman, kama kwa mtazamo wako Sheikh wetu Hatim, sababu zake za mwanzo ni zipi?
Naam. Kitu cha mwanzo lazima tuelewe Sheikh Rashid, hamna ndoa ilikuwa haina ikhtilaf.
Naam. Ikhtilaf.
Kila ndoa na kila nyumba watu wanakhtalifiana, kwa sababu huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke.
Ndio. Naam.
Mwenyezi Mungu kawaumba tofauti.
Kabisa.
Huyu katoka katika familia wana tabia fulani, na huyu katoka katika familia nyingine na tabia tofauti.
Ndio. Kwa hiyo huu ndio msingi.
Huu ndo msingi.
Ndio.
Na ukishaelewa kama mimi na yeye hatuko sawa, basi ukikhtalifiana naye unakuwa mnafika katika msimamo wa katikati.
Na
Yani hamuingiliani mkagombana.
katika kugombana.
We leo Sheikh Rashid umetoka tumbo moja na ndugu yako au kakako na hamuko sawa, hata pacha.
Labda hata pacha Sheikh. Naam. Naam.
Kwa hiyo vipi na mke wako?
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo lazim uwe una ihtiram al-ikhtilaf, unaheshimu kama kuna ikhtilaf.
Naam. Kulielewa hili peke yake ni tiba Sheikh.
Naam.
Uingie katika ndoa, unajua kwamba ndoa sio yote ni kapeti lekundu lina maua wardi mpaka mwisho wa kufa. Kuna chokoro chokoro ambazo zinatokea katikati hapa. Ile kulielewa peke yake inakupa utulivu.
Sasa mushkila wa mwanzo unaotokea katika ndoa ni resistance.
Ndio.
Manake
Ukaidi au kuzuia.
kuzuia. Wewe umeingia katika hii ndoa, ushatimiza wiki, ushaanza kujua kuchunguza kwa kuna mambo tofauti.
Ndio.
System, nazungumzia system ya ile mnavyoishi pamoja.
Haukuyategemea. Maisha.
We mara kwanza unaishi na mtu na yeye mara kwanza anaishi na mtu, system tofauti. Kwa hiyo wewe hujipi time kuzoea ile system muwe pamoja.
Au nyie wawili mlete system ya kati kwa kati mwafaka itakayoendeleza ndoa.
Sasa ya mwanzo inakuwa nini sababu ya ikhtilaf? Mimi nataka system yangu ndio iendelee, na mimi nataka system yangu mimi iendelee, na hii haiwezekani.
La ilaha illa Allah.
Inakuwa kuna mukawama, kuna resistance, inakuwa hamuingii pamoja.
Tupe mfano Sheikh, kwa mfano. Chakula, time za kulala.
Sheikh Rashid, wengi wana tabia, akiamka asubuhi, tuseme weekend, hakogi, anakwenda kunywa chai ya asubuhi alafu anarudi kukoga.
Ndio.
Mwingine la, nikitoka chumbani mimi nishakoga, nishajitia mafuta, nishavaa nguo nzuri, alafu nakwenda kunywa chai. Hii ni ikhtilaf. Nikikuuliza yupi sawa? Hamna, yote sawa.
Wote sawa. Wote sawa. Wote sawa. Tabia na tabia.
Lakini wewe umelelewa tabia fulani, mume wako kalelewa tabia fulani. Sasa wewe unataka system yako lazima utakoga.
Kama mimi.
Yule anakwambia la, Kwa nini lazima? Niko nyumbani, nataka manake nikienda kunywa chai harufu ya mayai nini nini, sitaki yani kukunuka.
Ndio.
Nitakoga baada ya kunywa chai.
Ndio.
Kwa nini haraka yani ninywe chai nikoge?
Na. Ndio.
Unaanza kugombana kwa sababu ilikuwa haina qala Allah wala qala Rasul, na mnaweza mkafikishana mbali kwa sababu ya kitu cha kipuzi.
Kugombana qala Allah wala qala Rasul. Naam. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hiyo ni sababu moja times 100.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Naam, naam, naam.
Ziko nyingi sana, nyingi sana, utapata.
Sana sana. Nimetaka tupate mfano ili mtazamaji awe karibu na maneno yako. Naam.
Kwa hiyo hiyo ni moja katika sababu. Sababu ya pili ni kukereka. Yani wewe unaona kitu unakereka. Kwa nini ukereke? Kama kitu sio kibaya lakini ni tofauti. Haya mambo mawili ni tofauti. Nakereka kwa sababu hichi kitu ni kibaya, nakereka kwa sababu hichi kitu ni tofauti. Wewe umezoea kula na kijiko, mimi nakula kwa mkono na naramba vidole. Sio manake kula kwa mkono na kuramba vidole ni kitu kibaya, ni kitu wewe hujazoea kuona. Unachafukwa roho ukaona mtu anakula hivyo, lakini sio manake ni kitu kibaya.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa hiyo unakereka, kinakukera, badala wewe kusema yani hichi kitu lazima nijifundishe kuzoea hichi kitu, ni tabia tofauti, inakuwa unajikera bila sababu.
Kuna baadhi ya vitu Sheikh Hatim labda tuzungumzie tuwe wazi. Yani kuna baadhi ya vitu ambavyo vinawakera watu na huenda vitu hivyo ni kama sunna au ni sunna kwa Mtume sallallahu kana ya'laqu yal'aqu asabi'ahu ba'da aklihi, alikuwa ana kama anaramba kama vile anaramba vidole vyake kama ni sunna. Sasa wengine wanaona kama kinyaa vile.
Ndio tabia Sheikh Rashid.
Ndio.
Sasa wewe hivi hivi mwanamume sema kishazoea kula na mkono, mke wake maisha yake hajawahi kula kwa mkono, huwezi kumlazimisha kusema lazima ule kwa mkono.
Naam. Ndio.
Tabia kazoea, sio maana yake anafanya kitu ghalat kula kwa kijiko.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Pale kala kwa mkono kushoto ni tofauti, lakini anakula kwa mkono kulia, lakini anakula kwa kijiko.
Naam. Naam.
Huwezi wewe ukamlazimisha kula kwa mkono na kitu ni tabia alikuwa kazoea yani.
Labda billati hiya ahsan na Sheikh Hatim, yani akikubali amenikubali, asipokubali na
Bila ahsan, mwambie mke wangu kwa nini usijaribu nini hivyo, yani la ikraha fi din.
kabisa kabisa.
La ikraha fi din, usimlazimisha mtu kitu.
Naam, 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 naam. Ndio.
Sababu ya tatu ni kukataa kabisa.
Aha, aha.
Umefahamu?
Nafunga mlango.
Unafunga mlango, sitaki hata kusikia.
La ilaha illa Allah.
Yani mara nyingi mathalan unaoa mwanamke anajitanda, lakini wewe unataka ajifunike uso, niqab.
Niqab.
Yeye alhamdulillah katimiza sharia ya Mwenyezi Mungu inavyotakiwa,
Ndio.
uso na mikono ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, na wewe unataka aongeze zaidi, avae niqab.
Vinaonekana. Naam. Niqab.
Kwa hiyo kutoka siku ya mwanzo ndoa unaambia sikiza, hii maudhu ishakwisha, khalas, hatuzungumzii wala hamna, sitaki hata kusikia kitu gani unataka kusema.
Mahsum. Haigawanyiki kwa mbili. Allahu akbar.
Toka leo utafunika uso, ukitaka usitaki.
Niqab. La ilaha illa Allah.
Umeshaona vipi nakuwa rafdh, yani unakataa
Naam. Hapa kama unalimwaga lile pipa letu.
lile pipa, khalas ushalivunja, ushalivunja kwa sababu we huko, yani sote sisi tulivyotaka kushika kamba ya Mwenyezi Mungu hatukuanza moja kwa moja tukatimiza mambo, na mpaka leo hatutimizi.
La ilaha illa Allah. Sio rahisi. La, la. Sallah atuwafikishe Rabbil alamin kabisa.
Kidogo kidogo. Kama wewe Mwenyezi Mungu akakupa hidayah, akakujalia mpaka umefika, unasali sasa msikitini, unajitizama, unafuata sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile ahli yako madam hawafanyi kitu kilikuwa kinamkasirikisha Mwenyezi Mungu. Tofauti manake unamkazania mwanamke avae niqab na mwanamke alikuwa havai kabisa mtandio, tofauti yani, sio kesi sawa.
Kabisa. Na. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo rafdh, yani mathalan mume anamwambia mke wake, ukitaka kutoka kusani yako niambie, Kama ruhusa manake.
Ndio.
Mke wake anambia la, mimi sijai maisha yangu kuomba, mimi huru.
Mimi huru.
Kwa hiyo kabisa anafunga mlango, hata kusikia, mimi natoka.
Tatoka. Naam.
Wewe nani mpaka nichukua ruhusa kwako?
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Naam, naam, naam.
Hiyo inaitwa rafdh, na hiyo inaleta mashakil mengi sana.
Raf. Paka talaka hiyo, paka talaka.
Na ya mwisho, sio mwisho, kabla ya mwisho ni inaitwa kwa Kiarabu kabt. Unavumilia mambo mengi yanakukera wewe, unaweka unafuga.
Walkadhimin alghaidha.
Unafuga moyoni.
Naam.
Toka siku uliolewa mpaka imefika miaka 15, wewe unakumbuka siku ya mwanzo kavaa viatu bila soksi, umeweka moyoni.
La ilaha illallah.
Kala karamba vidole, umeweka moyoni.
Naam.
Yani, kwa hiyo
Kama wana mwanamke moyoni.
husemi wala humumbii.
Naam.
Inafika siku mnajadiliana katika mambo yalikuwa yani madogo kabisa,
Madogo hayana maana.
inabomoka, linapasuka lile donge lilokuwa la miaka 15.
Linapasuka lile. Allah, donge. Allahu akbar.
Na hiyo ndo hatari kabisa kuliko zote.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hao wengine at least wanatamka, wanasema hichi kitu sikipendi, hichi nini hivi, inaisha pale pale.
Yanaisha pale pale. Ndio.
Mnagombana nini, inaisha pale pale.
Naam.
Lakini hii sheikh ikibomoka ndo basi nuclear bomb inakuwa.
Naam. Wasema nuclear. Naam, naam. Ndio, ndio, ndio.
Na sababu ya mwisho ya watu kugombana, sifahamu mimi mwenzangu anahitajia nini.
Ndio. Kutofahamiana.
Hiyo sifahamu. Mara nyingi utasikia watu waliokuwa katika ndoa wanazungumzia, wanasema mi tuseme wazee wake wamekuja kusuluhisha, mi simfahamu mtoto wenu anataka nini, kila kitu mmemfanyia.
Naam. Naam.
Labda kila kitu ulomfanyia sio mahitaji yake.
Sio kile anachohitajia. Naam.
Anahitajia kupendwa.
Naam.
Wewe umemtimizia nyumba, gari, watumishi, unamsafirisha, unamnunulia nguo, lakini humshiki mkono.
Hautumizi ya lugha tano zile
Lugha tano hamna, hazipo kabisa, zote umezitupa baharini.
zote. La haula quwwata illa billah.
Kwa hiyo lazima utasema mimi simfahamu huyo anataka nini.
Naam.
Vipi utamfahamu? Kwa hiyo hii ni sababu ya khilaf kubwa, na inakuwa baadaye unashtukia vipi mimi sijaweza kurakibisha hichi kitu kabla.
Naam. Ndio. Naam, naam. Je, unawasihi watu Sheikh wetu kwamba wafahamiane labda wakati wa akdi kabla kuingia katika ndoa au ndani ya ndoa?
Kabla ya kuingia katika ndoa, mara nyingine inakuwa tabu, inategemea family.
Naam. Tabu. Ndio.
Family zingine mpaka leo Arabuni hakuachii kumwona mtoto.
Na ovyo ovyo. Utoke naye sio nini?
Hakuachii kabisa yani.
Naam.
Hata ukitaka nadhara sharia hakuachii Sheikh.
La ilaha illallah.
Wanakuambia bwana, mtume mamako au dadako ndio, lakini mimi ndo nitamoa, mimi ndo nitamtizama, mimi ndo nitaishi naye mae. La.
Yapo hayo?
Yapo.
La ilaha illallah.
Yapo. Kwa hiyo mara nyingine inakuwa tabu, inategemea na ile family.
Naam, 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 naam.
Lakini ukishaingia katika ndoa, lazima kutoka siku ya mwanzo muongee. Tena muongee kama marafiki.
Naam.
Usichukulie moyoni.
Ndio.
Akikwambia mimi bwana kitu fulani sikipendi, usichukulie moyoni. Tuseme mathalan su ilfahm.
Kutofahamiana.
Akikwambia ya mie siwezi kuishi na wazee wako, sio manake mimi siwapendi wazee wako. Tofauti kubwa kabisa. Siwezi kuishi na wazee wako sio manake mimi siwapendi wazee wako,
Safi kabisa. Safi kabisa.
lakini mimi khilqa yangu napenda privacy, tukae peke yetu.
Tukae pekee tu. Na.
Maisha yangu yote niko na wazee wangu na ndugu zangu na anti zangu. Nikishaolewa nataka kuwa peke yangu, napata hususia manake.
Kidogo kuna upweke upweke kidogo. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo nikakwambia mimi bwana yake sidhani kama naweza kuishi na wazee wako. Usikasirike ukavimba ukasema bwana huyu anachukia wazee wangu, hawapendi, mi bora hata nisinge kuoa.
Toka mwanzo ilikuwa hivi. La haula quwwata illa billah.
Inakuwa wewe hujamfahamu.
Hujamfahamu.
Muulize unakusudia nini mke wangu.
Ndio.
Daiman uliza kabla wewe hujarukia
Naam.
Yani ukawa una fikra mbaya ya mke wako au mume wako, muulize umekusudia nini?
Ndio. Naam. Naam, na kwa upande wa pili labda mke vile vile achague lugha nzuri, kwa sababu ni lugha sensitive sana ya kumwambia mume wake.
Naam, naam, naam.
Yani lugha, maneno anayotumia, naam, katika hili hasa kwa sababu ni lenye kuibua hisia sana hili.
Alhikma fil kalam, alhikma fil kalam. Mimi nitakwambia neno hilo hilo, lakini nitalibadilisha.
Tafadhali.
Neno la mwanzo, mi siwezi kuishi na wazee wako. Neno la pili, unaonaje sisi tuchukue nyumba peke yetu?
Hujaguse kabisa wazee.
Hujataja,
La pili zuri. La pili la hikma.
lakini mimi nasema neno hilo hilo, mimi siwezi kuishi na wazee wako, na unaonaje tuchukue nyumba peke yetu?
Lele. La pili zuri Sheikh.
Ni karibu ya madukani, karibu ya skuli, karibu ya kazini.
Na hikma sana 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 sana.
Umeona hikma? Kwa hiyo yale maneno unaotamka unachagua, unajua bwana, huyu mtu yuko close sana na wazee wake, na nikisema kitu itamkera na anaweza kuwa hatonisamehe maisha yangu.
Naam. Allahu akbar. Hapo sasa. Sana. Allahu akbar.
Kwa hiyo kwa nini nimkere?
Nitumie neno fulani.
Wengine wanakuja na ile mimi leo hivi hivi tumefundishwa tunazungumza straight, kwa hiyo nitampa usoni kwake.
La ilaha illa Allah.
La, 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 la.
Talaka, nenda kwenu.
La, katika ndoa hamna mimi nitampa usoni, la, la, la.
Hapana, hapana, hapana.
Lazim billati hiya ahsan, bilhikma yani, na ndio hivyo utafauli insha Allah.
Billati ahsan. Naam, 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 naam. Sheikh wetu, alkhilafat azawjiyya, yani tunapozungumzia khilafu ambazo zinatoka baina ya wanandoa kama asidam almubashir wasukut walhurub. Tunapozungumzia ugomvi wa moja kwa moja, lakini pia kunyamazia na kuyakimbia matatizo.
Naam. Kuna aina mbili ya ugomvi.
Naam.
Aina ya mwanzo ni kutiana ngumi kwa maneno, manake
Inna lillah, kamtoa pua.
huyu anapiga kelele na huyu anapiga kelele, huyu anagombana na huyu, na huyu anatukana na huyu nzen.
Anatukana huyu, anatukana. Akwambia ngoja ngoja nikakupigia mswaki.
Hiyo ndo aina ya mwanzo.
Unajua hiyo? Akwambia ngoja nikakupigia mswaki.
Hiyo sijasikia.
Akwambia subiri hapo hapo, ngoja kwanza nikakupigia mswaki. Na maana anaenda kuandalia matusi.
Allahu akbar.
Naam.
Hii ndo aina ya mwanzo.
Ndio.
Aina ya pili, mna ugomvi lakini mmoja wenu anaamua mimi nataka usalama, kwa hiyo sitojadiliana naye,
Ndio. Allahu akbar. Idfa billati ahsan.
nitakaa kimya.
Naam.
Na wengi wanaume wanachagua aina ya pili, wanawake wanachagua aina ya mwanzo.
Kukaa kimya.
Na kuna wanaume waliokuwa wanachagua aina ya mwanzo na wanawake wanachagua aina ya pili, inategemea khilqa zao.
Naam.
Lakini sasa ukiniuliza ipi bora, mimi nitakwambia katikati.
Aha, ipi hiyo?
Tafuta usalama ukihisi kama bora ninyamazie sasa hivi alafu tuzungumzie baadaye. Sio unanyamazia manake unamwachia mwenzio, huzungumzii tena, hii mada huifungui tena, unakimbia manake.
Naam. Sio wakati wake wa kuyazungumza haya.
Yeye ndo kabisa ndo basi. Yani yeye kishazoea wewe ukigomba ukizungumza nini, yeye anakunyamazia naondoka. Anakuja siku ya pili kama hamna kitu kimetokea.
Mwenzako anakuwa nalo moyoni.
Sizungumzii huyo. Mimi sizungumzii hiyo.
Naam.
Nazungumzia kwa usalama wa ndoa yenu. Ukizungumza pale unaweza kusema kitu ukajuta. Kwa hiyo unaona bora niondoke au nikae kimya, alafu inshallah akitulia tutazungumza kwa taratibu.
Allahu akbar. Mmoja anasema talaka nyingi zilikuwa baina ya kuto kuwa talaka na kuwa talaka, ilikuwa ni pumzi tu moja aifute mmoja, baada ya kutoa neno atoe pumzi.
Naam, naam.
Yani angeipa nafasi ile nafasi ya kutulizana wa wawili.
Naam. Kwa hiyo na aina ya mwanzo vile vile naona kuzungumza ni muhimu, lakini sio kupiga kelele na sio kutukanana na sio kutiana mikono.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka kati, ikawa kuna ugomvi tuzungumze.
Ndio.
Tuzungumze ni kama vile watu waliokuwa na heshima. Tuna ugomvi, tunakhtalifiana, lakini tusikoseana adabu.
Naam.
Haina haja kuinua sauti upate kunifahamisha kama wewe umekasirika.
Naam. Adabul khilaf.
Adabul khilaf. Na hivyo hivyo nikihisi kama wewe umekasirika sana,
Ndio.
Hatuwezi tukafahamiana, nitakaa kimya na kusikiliza, au nitakwambia inshallah khair, yani nitaondoka.
Ehe. Ndio. Eh. Mm. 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 Mhm.
Siku ya pili ukishatulia, mume wangu, mpenzi wangu, yahe jana umenikera
Ehe. Mhm. Ehe.
maneno uliosema au vitindo ulivyofanya, vitendo ulivyofanya vimenikera sana.
Vitendo, naam. Eh. Naam, naam.
Pale pale wewe, nisamehe mke wangu, sijakusudia na nini.
Mke wangu naam.
Mnazungumza kitaratibu.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo kuna aina mbili, usiende huku wala usiende huku, njoo kati.
Mhm. Naam, kati kwa kati. Naam, naam, naam.
Naam.
Sheikh wetu, kama naashiriwa kwamba vile vile wakati wa kipindi chetu umekwisha haraka sana, kipindi kitamu
Ndio unavyojua Sheikh, yani mada ya ndoa unaweza ukakaa mwezi mzima ukaongea, lakini inshallah khair.
ni kubwa kabisa kabisa. Mimi nitakuomba tu Sheikh wetu Hatim, nitakuomba Sheikh wetu Hatim, twende kipindi cha tatu.
Biidhnillah,
Tutapopata wakati na wasaa.
kama kuna khairi ya ndugu zetu na kuna faida watu watafaidika, inshallah khair, inshallah
Naam, ndio. Kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala tutapanga tuje katika kipindi cha tatu, ili vile vile tusiwe tumewabakhilia wapendwa wetu watazamaji wapate ili jama.
biidhnillah.
Tunasema sisi vile vile kama sisi tunajaza pipa fulani na mapenzi baina yetu sisi na wafuatiliaji wetu. Nikushukuru, labda kama una na tafadhali.
Na sisi Sheikh Rashid, nia yetu katika kufanya hivi vipindi ni kuwasaidia ndugu zetu Waislamu wapendane na vile vile ndoa ziendelee, kwa sababu katika kipindi cha mwanzo tumezungumzia kama talaq zimezidi.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Zidumu. Mhm.
Tunataka sisi tusaidie mujtamaa wetu uendelee katika ndoa, wasikilizane, wapendane kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kaendelea katika ndoa zake, na tujifundishe katika yani style ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, sira yake na taamal na wake zake, na vile vile mara nyingine inatokea khilaf, inatokea yani kutoka kufahamiana,
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam, naam. Sera yake. Ndio. Naam, naam, naam. Naam.
Kwa hiyo mambo yote haya ndo tunataka inshallah tujielimishe na vile vile tuwasaidie ndugu zetu.
Na kabisa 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 kabisa. Jazakallah khair Sheikh Hatim. Nafikiri mimi mwenyewe kama ni ndugu yako, sisi ni ndugu ambao hawakuzaliwa na mama mmoja, lakini kama baba mmoja mama mmoja, tunavyopendana kwa ajili ya Allah. Allah adumishe mapenzi haya, lakini pia adumishe haya ambayo tunayazungumza yawe katika mizani ya mema yetu na wazazi waliotulea na mashekhe waliotuelimisha.
Jazakallah khair. Amin.
Tukutane tena Sheikh wetu Hatim katika kipindi kingine.
Biidhnillah taala, biidhnillah taala.
Daima napozungumza na wewe naona kama mimi ndio mgeni, wewe ndio mwenyeji.
La abadan, jazakallah khair, jazakallah khair.
Allah adumishe kheri hii, lakini pia inshallah nitakusihi mpendwa mtazamaji, kipindi hichi sio cha mwanzo. Tumewahi kuzungumza na Sheikh wetu Hatim kipindi cha kwanza ambacho ni mtiririko huu wa masuala mazima ya ndoa, kama alivyozungumza Sheikh wetu Hatim. Sababu za kufanya vipindi kama hivi ni kuimarisha mapenzi yenu, kuidumisha ndoa zenu na kuhakikisha kwamba mnapendana mpaka mnazikana.
Sheikh Rashid, nataka kusema kitu kabla hujaondoka.
Bismillah, bismillah, bismillah. Uwanja wako Sheikh.
Nataka kuambia ndugu zetu watazamaji watuandikie comments katika YouTube kipindi kikishuka, waandike masuala yao, waandike mawazo waliokuwa nayo katika ndoa, mashakili yao waliokuwa nayo, na inshallah tutasoma zile comments, na katika kipindi cha tatu tutazungumzia mashakili yanayotokea katika ndoa.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Naam. Mhm. Ndio. Naam. Naam. Safi kabisa.
Labda tu manake hamna mtu kamil, Sheikh Rashid, mara nyingine inakuwa imetupita kitu, tumesahau kitu.
Ndio kabisa kabisa. Naam. Ndio.
Kwa hiyo wao watatukumbusha biidhnillahi taala kitu gani cha kusema inshallah katika kipindi cha tatu.
Biidhnillah taala. Mpendwa mtazamaji, umefunguliwa mlango mpana kabisa na Sheikh wetu Hatim. Ataomba komenti, maoni yenu, rai zenu, marekebisho yenu, yote tunayapokea, na inshallah katika kipindi kijacho nitakutaja hata kwa jina wewe ambaye ni komenti mtazamaji wetu kutoka pahala fulani, jina lake katika YouTube ni fulani, ana swali lake, anataka mwongozo kwa Sheikh wetu Hatim, na inshallah mtapata kile ambacho mtafurahia, na Allah subhanahu wa ta'ala atatuongoza katika njia ya kheri. Jazakallah khair Sheikh Hatim.
Jazakallah khair Sheikh Rashid.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mkono kwa mkono.
Hadi peponi.
Asante, jazakallah khair. Nijuze kivuli cha amani.